Tunaingia mwaka wa 2021 tukiwa Disemba kabisa, jioni ya mwaka 2020. Tunaingia mwaka huu kwa namna ambavyo Mungu ametuvusha katika mengi. Mungu ametupigania katika ugonjwa wa korona. Wapo ndugu zetu na dada zetu ambao Mungu aliwaita na Mungu aliruhusu kwenye kipindi hiki cha korona waondoke. Na si korona tu peke yao, lakini wapo ambao waliitwa na wameondoka kwa namna mbalimbali ambazo Mungu aliruhusu waondoke. Na mimi nasimama mbele yako saa hii na nakuja mbele zako saa hii, wewe unayenisikiliza, nikutakie heri nyingi sana katika mwaka wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwaka wa 2021. Ninakuombea uingie mwaka huu kwa nguvu. Ninakuombea uingie mwaka huu kwa vishindo. Ninakuombea uingie mwaka huu katika mtazamo mpya, katika future mpya, katika season mpya na katika nguvu mpya. Haijalishi nani anakupenda, nani hakupendi, nani alikusogelea, nani hakukusogelea katika mwaka wa 2021. Haijalishi nani alikuuzi, nani alikufanya ukaumia sana, lakini unapoingia mwaka wa 2021 usiingie umembeba mtu, ingia umembeba Yesu, ukimshukuru kwa moyo, kwa sababu Yesu anakupenda. Hivyo hivyo ulivyo unapendwa. Hivi hivi nilivyo ninapendwa. Hata ninapoongea hapa, mwingine unaweza ukajikwaa ukachukia ninavyoongea, lakini habari njema ni hii, ni kwamba kwa namna nilivyo ninapendwa, na anayenipenda ni Kristo peke yake, na anayekupenda wewe ni Kristo peke yake. Naomba uingie mwaka huu kwa vishindo, nami ninakutakia baraka nyingi, ninakutakia mafanikio makubwa katika kazi, katika biashara, katika uchumi, katika ukulima, katika mambo yako yote unayoyafanya. Nakutakia baraka nyingi, nakutakia ufanikiwe, nakutakia nyumba yako ifanikiwe, nakutakia mume wako afanikiwe, mke wako afanikiwe, watoto wako wafanikiwe kielimu, kimaarifa, kiujuzi, katika namna zozote watakazopita. Nakutakia mafanikio mema, nakutakia baraka njema, ninawatakia neema nyingi, na Mungu wangu akupiganie. Asante kwa rafiki zangu wote, warafiki zangu wote, ninawapenda. Mmekuwa wema kwangu, mmekuwa wema kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye WhatsApp, kwenye kila kitu. Mmekuwa wema. Guys, I love you so much. You have been a blessed to me. You have been a blessing to me. Mmekuwa baraka, mmekuwa watu wazuri, watu wema kwangu. Ninawatakia baraka nyingi sana. Ninawapenda, ninawapenda. Sina cha kuwapa, lakini nawashukuru. Nawashukuru wale mnaoniombea katika huduma nilionayo. Nawashukuru mno. Bila maombi yenu nisingefika hapa nilikofika. Ninawapenda, ninawatakia baraka za Mungu. Wengine mko maofisini, wengine mko kwenye kampuni zenu, wengine mko kwenye biashara zenu, wengine mnapita katika mambo mbalimbali. Nawatakia baraka nyingi za Mungu. Na sasa nataka niagane na ninyi kwa kuimba wimbo huu ambao kwa kweli wiki hii nimekuwa nikiuimba na umekuwepo moyoni, uliopo katika Tenzi 26 unaosema Yesu unipendaye. Amen. Yesu unipendaye, kwako